Global Exclusive.
Juzi kati hapa naongelea ama nazungumzia wiki mbili zilizopita, ulileta gumzo fulani hivi, picha zilisambaa na kutrend kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji, Facebook, Instagram, kwenye social networks zote, ambapo ikikuonyesha wewe na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, ambapo mlionekana mko katika lunch time nini, wakati kwa scenario ambayo imejengeka siku zote kwamba ni kwamba hamuiviki chungu kimoja. Sasa what happened? Na mlijadili nini hasa na nini kiliwakutanisha?
Okay. Nitakwambia kitu kimoja. Binadamu tunaweza kutokubaliana kwenye issues za principles. Okay? Na ni kawaida kutokubaliana kwenye issues za principles. Lakini haina maana kwamba hatuwezi kukaa tukaongea. Ni ujinga na ni ushenzi kufikiri kwamba kwa sababu hatukubaliani kwenye vitu vya principles, hatuwezi kukaa tukaongea. Ni ushenzi wa hali ya juu sana.
Okay, na kuunga mkono hapo. Na kabla hujanieleza mlikaa mkakutana kwa ajili ya nini, nani alimuita mwenzake? Wewe ndo ulimpa mwaliko Mheshimiwa Hamisi au yeye ndo akakuita wewe?
Okay. So, Hamisi, unajua hatukubaliani kwenye mambo mengi. Kwenye mambo ya principles hatukubaliani. Lakini Hamisi akaniomba mimi niende naye brunch. Nikamwambia of course, I'm happy to have brunch with you. Kwani kuongea baina ya watu, it's life. Na unajuana better, mnajuana kwamba mmetokea wapi, mna fikra, mnaweza kubadilisha fikra. Hakuna kitu kibaya kama kutokukubaliana kuongea. Ni mwanzo wa uovu. Okay? So nikamwambia, I'm happy, wacha tukutane. So tumekutana, tumeongea, na actually it was a lovely brunch.
Na madhumuni hasa ama dhumuni la mkutano huo kati yako wewe na yeye mlilenga nini hasa? Na je, hicho ambacho mlizungumza kina faida pengine kwa vijana ama kwa taifa kwa jumla?
Nadhani faida na mimi umuhimu wangu kuonesha kwamba niko tayari kuzungumza na yeye, pia nafikiri kuzungumza na mimi, ni kuonesha kwamba kuto kukubaliana kwenye fikra sio uadui. Sio uadui. Na kutokubaliana kwenye mambo ya misingi sio kwamba hamuwezi kuzungumza. Na hiyo ndiyo message nilotaka kuitoa kwa wananchi kwamba unajua sisi wanasheria tunaweza kuingia mahakamani tukagombana sana na tukatoka tukanywa chai pamoja na tukachukiana kweli mle ndani.
Kwa hiyo inamaanisha unataka kuchukulia ni mfano sasa kati ya viongozi wa chama tawala na viongozi wa upinzani. Ndio scenario fulani hivi.
Exactly, nilitaka kuonesha kwamba kama sisi wanasheria tunavyoweza kukaa tukagombana kweli kweli mahakamani, lakini tukitoka nje tunaweza kukaa tukazungumza, in fact tunaweza kukaa tukaambia, sasa wewe kwa nini umekwenda kusema maneno yale? Pale ulikuwa unanibana pale. Na wanasiasa wao waweze kuhimili mawazo tofauti. Sisi wanasheria ni kitu kawaida. Ni kitu kawaida sana hicho.
Na je, uliwahi kupata nafasi ya kufikiria pengine kumwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, pengine kumuomba hata kuonana naye appointment, maybe ukaonana naye kama rais wa TLS, pengine kuna vitu ambavyo huwezi ukamueleza in public, lakini mkikaa private unaweza ukamueleza kwa manufaa ya jamii, tofauti na kila kitu tuwe tunasema tu in public. Ushawahi kufanya kitu kama hicho?
No, sijawahi kufanya hivyo.
Why?
Kwa sababu mimi niko kwenye mhimili wa mahakama. Siko kwenye mhimili wa executive.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.